Maisha yako, huduma yako, mipango yako, ajenda zako zinapitishwa kwenye mchakato. Yesu atusaidie sana. Leo nataka nieleze kwa sehemu, tunapozungumzia mchakato tunazungumzia nini? Tunapozungumzia mchakato tunazungumzia mfululizo wa hatua kwa hatua zinazokupeleka kufanikisha malengo ama mipango uliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchakato sio kuhusu kushindwa. Mchakato sio kuhusu kuzuiliwa. Hapana. Tunapozungumzia mchakato tunazungumzia taratibu zinatakiwa kufuatwa ama kutimizwa, ili kama ni haki yako upewe, kama ni kitu chako kiwe cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana waliofunga ndoa kabla ya kuvaa shela kulikuwa na mchakato. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mchakato. Sikiliza, kama kuna watu ulikutana nao na protokali, basi Mungu ana protokali kuliko za watu. Kama ulikutana na watu wanapenda kufanya mambo yao kwa mpangilio, basi Mungu ana mambo yake yanafanyika kwa mpangilio kuliko mwanadamu ya aina yoyote hapa duniani. Haleluya! Na kwa sababu hiyo, unapofika wakati wa mchakato, subiria tu, maana Mungu amesema subiri. Subiria tu, maana Mungu amesema bado. Subiria tu, kwa sababu Mungu amesema unapitishwa kwenye mchakato. Ogopa njia za mkato. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie mchana wa leo. Njia za mkato hazisaidii. Mahala ambako tunasoma tutamwangalia mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi alipakwa mafuta ya kifalme akiwa na miaka 15. Alafu taifa ambalo wamepaka mafuta kwaye, wanamruhusu mtu awe kiongozi kuanzia miaka 30. Nani kawahi? Nani amewahi? Mungu. Nani amewahi? Samueli. Maana miaka 15 haingekuwa inaweza kumruhusu akalie kiti cha kifalme, lakini mafuta ya kifalme yameshapakwa. Mamlaka ya kifalme ameshakuwa nayo. Akitamka kwenye ulimwengu wa roho, anatamka kifalme falme, lakini kiti bado hajapeana na mtu mmoja, kwa sababu Mungu amemwambia nimekupaka mafuta ni sawa, lakini mchakato lazima ufuatwe. Haleluya! Nimekuita ni sawa, lakini lazima kanuni zifuatwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Aya. Huenda wewe ni nabii wa kesho. Haleluya! Hata kama hauoni leo, Mungu amekupaka mafuta. Subiri mchakato. Haleluya! Mchakato. Sasa fikiria miaka 15. Kuna miaka mingapi mbele yake? 15 mingine. Sasa ndani ya Daudi Mungu aliweka utumishi. Ule utumishi haukutegemeana na kiti cha kifalme. Yaani kweli kazi yake ilikuwa ni kupiga kinubi, lakini anapotazamwa na mfalme, mfalme anatazama huyu jamaa Kazi yake sio kinubi peke yake, naona na ufalme huko upande wake. Jamaa akaanza kuchukiwa, jamaa akaanza kuwindwa, jamaa akaanza kupigwa vita ili apotee. Kumbe hawakujua kwamba kile ambacho Mungu amekichagua, hata kama sio leo, kesho kitatokea katika jina la Yesu aliye hai. Kesho kitazuka tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mazingira yasikutese, tazama Yesu wa msalaba. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi na vigelegele mchana wa leo. Waenda mbinguni. Haleluya! Nisikilize vizuri. Kapakwa mafuta.